Jambo mtazamaji, natumai mko salama. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 33. Mada kuu ikiwa ni fasihi simulizi na somo letu ni kuhusu visasili. Nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Karibuni. Tuanze na lengo ama shabaha ya somo letu. Ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze: moja, kueleza maana ya visasili; pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutaja sifa gani zinazohusishwa na visasili, au pia kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza umuhimu wa visasili katika jamii. Visasili ni nini? Visasili napata ni vipera vya tanzu ya utanzu ule wa hadithi katika fasihi simulizi. Visasili ni ngano za kihistoria zinazoeleza chimbuko ama asili ya jamii, kabila fulani au tamaduni mbalimbali katika jamii ile na namna jamii hiyo ilivyofika katika eneo lake la sasa. Ni ile ngano za kihistoria zinaweza kuhusu chimbuko fulani. Visasili hufungamana sana na masuala ya kidini na mitazamo ya jamii kuhusu asili ya miviga kama vile tohara, ndoa, tamaduni nyingine. Pia kama nini? Vita hivi. Tuanze na sifa za visasili. Sifa ya kwanza ni kwamba husimulia mambo ya kiimani au ya kidini kama yanavyoaminiwa na jamii fulani. Husimulia mambo ya kiimani ama ya kidini kama yanavyoaminiwa na jamii fulani. Pia hukubaliwa na jamii husika. Visasili hukubaliwa na jamii husika na kuaminiwa kuwa vya kweli. Labda jamii husika huamini haya mambo kama ya kweli. Kuhusu tukio linalosimuliwa kama ilivyotukia zamani za kale, wanaamini ni kweli. Pia huwa na msingi wa kihistoria tangu jadi. Kwa mfano, jua hupatwa. Jamii hujaribu kueleza na kuhalalisha kupatwa huku kwa jua, yaani kuwa na msingi wa kijamii wa kihistoria. Pia sifa nyingine kwamba huweza kuwa na wahusika binadamu, inaweza kuwa pia na wahusika miungu, inaweza kuwa na wahusika wanyama ama pia vitu ambavyo visivyo na uhai, kwa mfano vile mawe na kadhalika. Sifa nyingine ya visasili ni kwamba ni hadithi za kinathari ambazo zinaaminiwa kuwa na masimulizi ya kweli. Ni hadithi za kinathari ambazo zinaaminiwa kuwa na masimulizi ya kweli. Tuangalie umuhimu wa visasili. Hueleza asili ya mambo, kwa mfano kifo. Angalau jamii fulani inaweza kupata asili ya jambo fulani. Iwapo ni kifo, atajua kifo kilitokana na nini. Pia visasili ni kitambulisho cha jamii. Kila jamii ina visasili ambavyo hufungana na imani za wahusika. Kama ni chanzo cha kifo, ni jamii fulani inayosema hivi, jamii fulani inaamini hivi. Umuhimu mwingine wa visasili ni kwamba huonyesha na kuhifadhi historia, imani na utamaduni wa jamii na kuendeleza kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Umuhimu pia wa visasili ni kwamba huadilisha. Kila kiasili hutoa maadili. Hutoa maadili kuhusu jamii fulani. Pia ni nyenzo ya kudhibiti tabia na matendo ya watu. Visasili ni nyenzo ya kudhibiti tabia na matendo ya watu. Yapo baadhi ya maeneo kama vile Mimbuyuni ambao huchukuliwa na jamii zingine kuwa madhahabu, mahali patakatifu. Kwa hivyo inadhibiti tabia na matendo ya watu. Hivyo tumeangalia sifa za visasili, tukaangalia umuhimu wa visasili, pia tumejua visasili ni nini. Zoezi letu ni swali la kwanza, visasili ni nini? Swali la pili, taja sifa za visasili. Swali la tatu, eleza umuhimu wa visasili. Kwa marejeleo zaidi, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha pili, kitabu cha mwanafunzi KLB, toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, mapendekezo ama maoni, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Vile vile unaweza kupata kwenye mtandao Elimu TV.